Michuano ya fainali za Maji Cup imeanza kutimua vumbi mkoani Morogoro, ambapo timu 30 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania Bara na Visiwani zitachuana katika fainali hizo. Timu mwenyeji katika mashindano haya ni timu ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro, MORUWASA, ambayo imeanza kwa kupoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Mamlaka ya Maji Safi Zanzibar, ZAWA. Lengo kubwa la mashindano haya ni kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji kwa kila mwananchi.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni kupambana na upotevu wa maji na kulinda vyanzo vya maji na miundombinu ya maji. Katika kauli mbiu hii tunakutanishwa kwenye michezo. Kama ambavyo mnafahamu, upotevu wa maji unapelekea wengine wasiweze kupata huduma hiyo na kufikia malengo ya milenia. Lakini pia mnafahamu miundombinu ya maji inajengwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo kama wananchi, kupitia michezo hatuna budi kuungana kuhakikisha miundombinu ya maji inatunzwa ipasavyo. Lakini pia upotevu wa maji unasababishwa pia na wizi wa maji. Hivyo hatuna budi kupaza sauti kwa pamoja kuhakikisha tunatokomeza upotevu wa maji ambao kwa sasa uko kati ya asilimia 30 mpaka 40 kwa wastani kwa nchi nzima. Kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Mhandisi Anthony Sanga, amenielekeza kuja kuzindua mashindano haya na ameniambia kupitia michezo anataka kuona maelekezo yake ya mamlaka za maji nchini zikiwa ziko pamoja, zinashikamana kuhakikisha zinafikia lengo la serikali la kupeleka maji asilimia 95 kwa mijini na asilimia 85 kwa vijijini. Kwa hiyo
Poteza mchezo dhidi ya ZAWA FC kutoka Zanzibar, lakini nadhani kuna mapungufu tu madogo madogo ambayo yametokea ambayo yamepelekea pia tumeweza kupoteza. Najua benchi la ufundi lipo litaenda kuyafanyia marekebisho makosa yote na tutaibuka washindi katika mechi inayofuata.
Na mchezo kwa ujumla ulikuwa uko vizuri, japo kwa upande wetu sisi kidogo ilikuwa ni changamoto, ni mara mwanzo kufika hapa. Mazingira kidogo yalikuwa sio rafiki, lakini tu kadri ambavyo tulivyokuwa tunacheza mazingira yakawa ni rafiki kwetu sisi, mwisho wa siku tukapata ushindi.
Kwa kweli uitikio wa wananchi ni mkubwa, na lengo la mashindano haya ni kuwafanya wananchi wawe awareness na kutunza vyanzo vya maji, lakini pia kudhibiti upotevu wa maji, lakini pia sambamba na hayo wanatakiwa kulipia huduma kadri wanavyotumia. Nafikiri kadri tunavyoendelea na haya mashindano, wananchi wanapata ule ujumbe na nini wanachotakiwa kukifanya ili tuweze kuleta tija katika mashindano haya.
Fainali hizi zitachezwa kwa muda wa siku 5 ambapo tamati ni Septemba 17 mwaka huu. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.